Jana nilikusogezea story hapa kwa wasanii watatu kutoka Bongo Tanzania kwa maana ya Diamond Platnumz, Nandy pamoja na Zuchu kujinyakulia tuzo za Afrima katika vipengele tofauti tofauti. Kama unavyojua tena sasa hivi serikali iko macho sana na inasapoti kwa kiasi kikubwa sana sanaa kwa hapa Tanzania. Sasa serikali yawapongeza Nandy, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa ushindi wa tuzo hizo. Katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ndiye msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas ametoa pongezi na kongole kwa wasanii watatu wa muziki wa kizazi kipya Tanzania walioshinda tuzo mashuhuri za muziki duniani za Afrima. Dr. Abbas ametoa kongole kwa msanii Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ambaye ameshinda tuzo za msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, msanii Faustina Mfinanga maarufu kama Nandy, msanii bora wa kike Afrika Mashariki, pamoja na Zuhura Othman maarufu kama Zuchu, msanii bora anayechipukia Afrika Mashariki. Kwa kunukuu kongole za Dr. Abbas alisema tuzo hizi ni ishara ya wazi kwamba nchi yetu imesheheni johari zenye thamani na tuna magalacha wa kutosha katika mawanda ya muziki wa kizazi kipya. Serikali kama anavyoahidi Mheshimiwa Rais katika hotuba zake itaendelea kuwawekea mazingira bora wasanii wetu katika miaka hii mitano ili kuongeza ufanisi na mafanikio zaidi ya haya, alisema Dr. Abbas. Tuzo za Afrima hutolewa kila mwaka ikiwa ni ushirikiano kati ya taasisi ya Afrima ya nchini Marekani na Umoja wa Afrika AU kuenzi kazi, vipaji na ubunifu katika unga wa sanaa barani Afrika. So far ni kongole kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ndiye msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas. So far ni kitu cha kupongeza pia serikali kwa sababu sasa hivi wako macho sana na wanasapoti kwa kiasi kikubwa sana sanaa hapa nchini. Ni nini comment yako? Ni dropishie hapo then nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.